Kwa jina naitwa Amos Anthony, ni kijana ambaye napatikana hapa Mlima wa Moto. Napenda kuzungumzia mada ambayo inasema kwa nini vijana wengi katika makanisa sasa hivi ya kiroho wanachelewa kuoa. Mimi nina sababu chache ambazo naweza nikazungumza, sio nyingi sana, chache. Sababu ya kwanza, nahisi unakuwa ni wakati. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni maandalizi. Vijana wengi hawapendi kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta anapopata mwanamke na kaishampenda, lakini huko nyuma sasa huko ni nini ambacho amekiandaa kwa ajili ya kuishi na huyo mwanamke? Hizo sababu ndo naona mimi kwangu ni sababu kubwa. Maandalizi ya huyo kijana anayetakiwa kuoa, alafu pia na swala la wakati. Make ndoa ni mpango wa Mungu kabisa. Huwezi kusema kwamba kwa sababu mimi wakati umeenda ngoja nikaoe tu. Lazima utafute kile kitu ambacho moyo unakitaka, kwa sababu ndoa zina changamoto. Tunasoma na tunasikia kwa wenzetu waliotutangulia kwamba ndoa zina changamoto. Kwa hiyo imagine kama unaingia na mtu ambaye umpendi, kwa mfano, unaukimbiza wakati. Je, akikukosea kwenye ndoa au ukachukua kitu ambacho ulimpa akiweke, akutunzie, lakini unakuja kumuuliza hiki kitu ulitunza hela zangu, ulitunza milioni yangu, sasa naitaka twende tukanunue kitu fulani sehemu fulani, afa anakuambia nimetumia. Imagine kama haukumpenda huyo mtu uliukimbiza wakati, si ndio unachapa anarudi nyumbani. Kwa hiyo ninachokiwaza mimi kwangu ni swala la wakati, kwa sababu ndoa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika mtu anaoa. Na wengine wanaotamani kuingia mapema ndio hivyo, unakuta anatamani aingie lakini uwezo huku nyuma hausomi. Kwa hiyo anakuwa hana namna. Hilo ndo wazo langu mimi ambalo naliona ni kubwa, na Mungu awabariki sana.
Unaangalia Ebeneza TV.